Na kukushukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Na pia kuweza kujua kama kuna changamoto zozote ambazo pengine sisi kama wadau, sisi ni wadau wako katika biashara. Biashara hii ni ya kwako, lakini na sisi ni sehemu katika biashara hii. Serikali ni sehemu katika biashara yako. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo lengo letu ni kukushukuru kwanza na kutambua kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya na kujua nini ambacho pengine ungependa sisi tukusaidie kama kuna chochote, kuna changamoto yoyote, lakini naamini kwamba uko vizuri sana na watu wetu wa mkoa, manager wa mkoa pamoja na watu wake, mko vizuri. Vinginevyo tungekuwa tunasikia taarifa zingine, lakini hatujasikia taarifa ambayo ni mbaya. Yeah. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni hilo, kwamba kamishna mkuu ametambua kazi yako, ametambua mchango wenu mkubwa, na anazidi ku encourage kwamba muweze kuendelea muendelee na trend hiyo hiyo ya uchangiaji katika kuisaidia serikali yetu. Ndio.
Kwa majina naitwa Giritu Nila Makula, ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Giritu Enterprises Limited. Hiki kiwanda tulianza ujenzi mwaka 2017 kwa awamu ya kwanza, tukamaliza ujenzi uwekezaji wa kwanza 2019, tukaanza kutesti mitambo 2019 mwezi wa 6 wa 7. Kwa hiyo hiyo mwaka 2019 tulikuwa tunahangaika sasa kuingiza brandi sokoni bidhaa zetu. Japokuwa tulipata changamoto nyingi, tulikutana na watu wengi ambao tayari wameshakamata soko, ni wazoefu wa miaka mingi. Tulipata shida sana, ila nashukuru mamlaka ya mapato mkoa wetu. Tuliwasilisha ripoti jinsi changamoto tunavyopata, walituelewa. Tulipeleka changamoto tunazozipata. Kwa hiyo hiyo miaka ya mwanzoni hatukufanikiwa kulipa mapato vizuri, ila kadiri miaka inavyoenda tunazidi kuingia vizuri sokoni na tunazidi kupata sapoti katika serikali yetu. Maana tulipopata changamoto sana, kuna benki ya TADB walitutembelea, ambayo ni benki yetu ya kilimo. Waliona uzalishaji wetu hauna tija na hatuwezi kupata faida, wakatusaidia kununua mtambo mwingine wa solvent ambao uzalishaji utakuwa ni bora zaidi na tunaweza tukapata faida. Kwa hiyo huo mtambo tuliufunga tukauwasha 2022, ndio tukaanza sasa kuona faida, japokuwa tulikuwa kwenye madeni makubwa katika mabenki yetu. Ila nitoe shukrani sana kwa mkurugenzi wa TRA na nitoe shukrani sana kwa rais wetu wa Tanzania pamoja na wizara yote inayohusika na viwanda. Kuna kitu kilikuwa kinatusumbua sana, VAT kwenye uwekezaji wetu katika uzalishaji wa mafuta na vitu vingine. Nashukuru sana mliliona hilo baada na adhani ya kuchukua malalamiko sehemu mbalimbali, na viwanda vingi wakati huo vilianza kufungwa kama sikosei. Serikali sikivu na maafisa wa mapato nadhani mlimshauri vizuri, kwa hiyo mkaja kututolea VAT. Sasa hivi tutasimama na tutaendelea vizuri, na nchi yetu nadhani kwa matumaini ya baadaye itakuwa ni nchi ya viwanda na itakuwa na nchi ya uwekezaji mzuri.
Kwa sababu ya serikali yetu ni sikivu. Tunashukuru sana na kwa utambuzi wenu. Mimi kama mimi ni mzalendo, ni Mtanzania. Najivunia kulipa kodi kwa sababu hii kodi inakuja kutusaidia sisi wenyewe. Inakuja kututengenezea mazingira ya barabara ili tuweze kusafirisha vizuri malighafi za kuja kutuzalishia kiwandani. Inatutengeneza miundombinu, huduma ya maji, umeme na vitu vingine pamoja na ulinzi. Hizo zote zinafanya kazi kodi ambazo tunazilipa sisi wenyewe. Na nipende kupongeza mamlaka ya mapato kwa sasa hivi TRA. Si kama zamani wakati tunaanza biashara. Sasa hivi ni mnakaa mezani, mnaelewana. Ukiwa na document umetunza taarifa yako vizuri, mnamaliza vizuri. Ule ugomvi haupo tena. Napongeza sana mamlaka. Asante sana kwa ujio wako. Karibu sana, na najivunia kwa kunitambua kwa mlipaji kodi wa hiari, na washukuru sana.
Serikali haiwezi kaua hizi biashara. Serikali ikiua biashara maana yake ni kwamba haitaweza kupata yale mapato ambayo ni kwa ajili ya kuendesha serikali. Sasa nakushukuru sana kwa kutambua hilo kwamba wewe ni mdau mkubwa katika kuifanya serikali iweze kutimiza malengo yake. Ni kweli kwamba serikali inafanya huduma hizi zote za kwa wananchi, kujenga mabarabara, kujenga mashule, huduma mbalimbali za hospitali zinatokana na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ni wadau wakubwa sana. Ni sawa sana kwamba watu wanasema ukiwa na ng'ombe wako anayekupa maziwa lazima umpe mashudu, chakula ambacho kitamfanya aweze kurutubisha vizuri na kuweza kuendelea kutoa maziwa. Kwa sisi tupo tayari kuwasaidia kwenda pamoja na nyinyi ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali inatimiza malengo yake ya kuwahudumia wananchi. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Yeah. Asante sana. Niko hapa kwa kumwakilisha Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Yusufu Juma Mwenda. Amenituma kwa kutambua mchango wako katika ukusanyaji wa kodi, hasa hasa katika uchangiaji wa ulipaji kodi kwa hiari. Amenituma kwa ajili ya kukushukuru kwa ajili ya huo mchango wako unaotoa na ulipaji wa hiari. Lakini sambamba na hilo ni pamoja na kutia moyo kwamba uendelee na moyo huo huo wa kuendelea kuwa meneja. Hapa amesema kwamba wewe ni ambassador, kwamba ni balozi wetu hata kwa walipa kodi wengine. Kwa hiyo maana yake kwamba role yako ni kubwa sana unaoifanya katika kuchangia kodi kwenye taifa hili. Kodi ni kila kitu katika taifa hili. Kodi ndio inayoendesha nchi hii. Serikali bila kodi haiwezi kusimama. Kwa hiyo tunatambua mchango wako mkubwa katika kuiwezesha hii nchi iweze kuendesha mambo yake. Kwa hiyo lengo kubwa ni kukushukuru na kukutia moyo kwamba sasa uendelee na moyo huo huo wa kuisaidia serikali yako. Kwa sababu tunasema kwamba nchi inajengwa na wananchi wenyewe, na wewe kama mwananchi mwaminifu ndani ya nchi yetu ya Tanzania tunakutia moyo na kukushukuru kwamba kazi yako ni njema na tunaitambua, Kamishna Mkuu anaitambua, na kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais anaitambua, kwa sababu unamwezesha Mheshimiwa Rais aweze kuendesha nchi hii kwa amani, bila kuwepo kwa ulipaji kodi wa hiari, nchi hii haiwezi ikaendelea. Maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kwa niaba ya Kamishna Mkuu tunakushukuru sana kwa kulipa kodi kwa hiari, na tunaendelea kukutia moyo kwamba uendelee kulipa kodi kwa hiari. Ukiangalia katika trend yetu ya makusanyo kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi tumepata sapoti kubwa sana ya walipa kodi kama nyinyi. Tumekuwa tukifanya vizuri, tuko katika hatua nzuri ya ukusanyaji wa kodi, lakini ni kwa sababu ya support tunayoipata kutoka kwa wananchi kama nyinyi walipa kodi ambao mnalipa kodi kwa hiari. Asante sana.
Nashukuru Na mimi niseme kwamba kwa niaba ya wenzangu tunashukuru kwa ujio wako wa salamu kutoka kwa Kamishna Mkuu za pongezi, lakini za kutia moyo kuendelea kulipa kodi kwa hiari. Tuseme tunashukuru na tunafarijika kuendelea kuiona TRA mpya. Juzi tulizungumza na meneja hapa, nikajua ujio wa meneja kwa salamu za kamishna zinatosha, lakini kama haitoshi leo Bwana Shigela umekuja tena wewe na salamu za kamishna. Niseme kwa ujumla ni zoezi ambalo natambua linaendelea nchi nzima na wafanyabiashara tunazungumza, ni jambo linalowatia wafanyabiashara moyo wa kuendelea kulipa kodi kabisa. Tuseme tunashukuru sana kwa salamu hizi za kamishna mkuu kwa leo tena za kufunga mwaka. Asante sana.